Mtu mzima kidogo.
Yaani na ambaye anastahili ni Kibwana.
Katika wale wazee wafupi ambao waliwaona, miongoni mwao alikuwepo Kibwana Shomari.
Yaani Kibwana Shomari ninayemfahamu mimi au kuna Kibwana Shomari mwingine
Huyo huyo, kwani unamfahamu yupi?
wa klabu ya Yanga?
Ndio huyo huyo. Uliza maswali Latifa.
Hii tarehe 8 imeleta kipengele. Vipengele vimekuwa vingi sana.
Ile waliogopa mbuzi. Sasa tukubaliane.
Na mpaka sasa bado vinaendelea.
Wale mbuzi mimi nilikabidhiwa, tunao. Sijui umenielewa? Sasa tukubaliane. Je, tuwachinje tuwapelekee kama supu au twende nao hivi hivi? Kwa sababu sisi tunajua ndugu zetu wanapenda supu. Kwa hiyo sisi tumechagua tutaenda nao kama supu waje. Tumekubaliana wale mbuzi tutawachinja tutapeleka kama supu. Waje basi. Kama supu pia hawataki. Yaani kwa nini wao wanaweka vipengele vikubwa? Yaani kwa nini wao wanaweka vipengele vikubwa?
Na hii kauli umeona namna ambavyo wameitolea macho kwamba mnakiri hadharani mlikwenda na mbuzi.
Haya wewe unataka tufanyaje? Yaani wale mabaunsa wao wanaogopa mbuzi wamekwambia kwamba walikuja na mbuzi na wazee wafupi, wakati wao wana Kibwana Shomari na Dennis Nkane. Si wafupi wale? Si wazee wale? Tena yule Dennis Nkane ni kizee cha Loliondo. Alafu wa mabaunsa wao si ndio? Unajua kuna vitu vingine ni vya kitoto sana. Wao wamesimamia kauli yao ya kusema hawachezi. Sisi tumewambia sikilizeni ndugu zetu, sisi na nyie sio maadui. Wale mbuzi tumeamua basi tutawachinja supu, tutawachinja, tutapika supu, njooni. Sisi swala la kwenda kucheza, sisi tunawataka muda wowote. Na Azam walijua, ndio maana akatengeneza ile tangazo, fungua mtani sifungue utaniroga. Ile tangazo na wauzi wao. Vipengele sio wameleta wao sasa. Haya wewe unataka sisi tufanyaje? Sisi tuko huru, ndio maana tumesema hivi. Sisi wale mbuzi tumekubaliana tuwachinje tuende nao kama supu. Kwa supu pia hawaji. Supu tumekubaliana tutaweka supu. Waje uwanjani, wasubiri TFF ipange tarehe waje uwanjani. Alafu sasa hivi hatuzungumzii masuala sijui nije au nisije. Tunazungumzia masuala ya sisi kwenye mashindano yetu ya CAF. Sijui umenielewa? Nchi sasa hivi inaongea kinchi nchi tu. Juzi wametoka kucheza Taifa Stars, sisi tunaenda zetu, tunasafiri kesho. Wao wanasafiri wanaenda wapi?
Tabora.
Wanaenda kufanya nini? Wanacheza lini?
Mechi ya kusaka ubingwa wa ligi ya NBC.
Sisi tuna jambo la kinchi bwana. Tuko bize. Yaani kama ni kazi tunatakiwa tupunguziwe. Hata serikali yenyewe inajua yes, Simba wako bize kwa ajili ya kupambania taifa. Umenielewa? Hao wengine ndio wapewe kazi, hawana kazi kwanza. Wanapanda ndege, wanatumia usafiri gani kwenda? Si basi. Sisi tunapanda ndege. Sisi tunaenda kuna jambo la kinchi. Kwa hiyo nafikiri wao wenyewe wapambane kwa namna moja ama nyingine. Tunawaacha katika taifa walilinde. Kazi yao ni ulinzi, ila seke mabouncer. Sababu kama watu wanaogopa mbuzi, Mpanzu je? Yaani mbuzi wanamuogopa Mpanzu. Na hakuna kukimbia hii mechi mpaka umkabe Mpanzu. Yaani unasemaje unataka pointi 3 wakati hujamkapa Elie Mpanzu Volcano Kidisawala? Yaani unasemaje wewe unataka pointi 3 na hujamkaba Elie Mpanzu? Nafuta picha ile mabeki. Hivi upande wa kushoto anakaaga nani? Boka. Yule anakimbiaga kama mbuni.
K.
Huwezi kupata alama 3 kirahisi rahisi. Isike ndugu yangu.
Bwana leo nipo nakuwa kusubiri upige maneno na mdogo wako afu tuhamishie huku. Tumeona serikali leo imewaita nyinyi wenzenu bodi ya ligi na TFF wenzenu, maana klabu ya Yanga. Lakini mashabiki wa Simba mjaonekana mkiwa vifurushi pale nje.
Sisi hatuna shida. Sisi hatuna shida. Ni wao. Unajua wanachokifanya wao ni sinema zetu. Zitaisha tu, zina muda. Hawawezi kugomea mechi. Hawawezi kugomea mechi. Sijui umenielewa.
Kila mwalimu amevaa jezi zimeandikwa, t-shirt zimeandikwa hatuchezi.
Hata wangevaa madela.
Na wimbo umeingia studio kabisa.
Hata wangevaa madela, hawawezi kugomea mechi. Period.
Kwa mechi imo.
Sisi kuna tuna shida. Sisi hatuna shida. Yaani mimi kweli niache kuuza bodaboda zangu niende pale, mtakuja, hatuchezi. Wao unafikiri walivyoambiwa wana akili wawili wao. Watu waliona mbali. Kama kweli wale wana akili timamu, wasingeenda pale wakavaa na matisheti na manini. Sasa mwisho wa siku ni aibu itawakuta. Mechi wataleta, kitapigwa na hakuna, hawawezi, hiyo nguvu hawana, isike. Hawana nguvu ya kuzuia mechi. Unatakaje pointi 3 wewe hujakutana na Elie Mpanzu? Hata hiyo bodi ya ligi yenyewe sitakuwa ni mtu wa ajabu. Yaani unaitwa unaambiwa kwa nini ulizuia Simba asifanye mazoezi? Walikuja na mbuzi na wazee wafupi. Are you stupid? Wewe uko serious na maisha?
Sasa haya kama mbuzi watu wenyewe tuliwapeleka ni wadaku, tumetaka tukalie daku. Hata tungeenda na wajawazito, hata tungeenda na watu wanatambaa, ni sisi, wewe na kuhusu nini? Si ufuate ya kwako. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni sinema zetu na propaganda. Sisi hatutaki kudili sana hivyo vitu. Sisi tuna kazi, wao hawana kazi za kufanya. Sisi tumekabidhiwa bendera ya nchi. Tuna vitu vya msingi sana vya kufanya. Hatuwezi kudili na vitu vya hovyo ambavyo havina manufaa kwa upande wetu. Umenielewa? Na mechi ijayo tutakodisha yale mafuso aliyobeba ng'ombe kwa Hamisa. Tunajaza mbuzi wetu mle, tunajaza kondoo, tunajaza kila aina ya mnyama ambao tunataka kuingia naye taifa. Nani anataka kutuzuia kwenye kanuni? Jibu ni hakuna. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni watu ambao wamekosa kazi. Mtu mwenye kazi kama mimi ambaye akili yangu inawaza tarehe 2 niende nikafikirie, nikakae pale nipigwe na hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Mwisho wa siku taita tu timu. Kuruka ruka kwa marage ni kuiva kwake. Wanajisumbua watu wao.
Yote kwa yote Budo amefunga leo.
Mutale
Na man of the show leo, man of the match pia.
amecheza, Umemuona? Of course, mechi za Budo hizi. Akiingia anafanya maajabu yake. Kwa hiyo wala sio kupata ajabu. Mbona umeangusha? Mechi za Budo, ajali kazini.